Ulize swali wewe hapo mtazamaji na nyinyi hapo wenzangu, ukipata bilioni 3 sasa hivi, Hamadi Gafa kufumba na kufumbua pa bilioni 3 unazifanyia nini?
Mm. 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 Mm.
Na hii imetokana na mjasiriamali ambaye yeye ni mchimbaji mdogo mdogo wa madini huko mkoani Shinyanga, ameuza almasi yake kwa shilingi bilioni 3, ambapo naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo amesema ameshuhudia serikali ikipata bilioni 238 kupitia mauzo ya almasi hiyo.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Bwana yeye anaitwa Temba, anaitwa Mr.
Mm.
Joseph Temba ambaye amefumba na kufumbua Hamadi bilioni 3.
Mm.
Sasa ndugu yangu mtazamaji, kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/eatv.tv, unaweza ukacomment hapo, lakini kupitia Instagram yetu ukacomment utuambie ukipata bilioni 3 utaifanyia nini?
Mm. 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 Yes.
Nianze na wewe kati ya Boki au Sara?
Mwanne, huyu hii inasemekana kwamba hii ni almasi kubwa ambayo haijawahi kutokea kupatikana Tanzania.
Ndio.
Tanzania.
Na Joseph Temba ni mchimbaji mdogo tu na ameiuza kwa dola za Kimarekani milioni 1.4 ambayo ndo kama bilioni 3 ya Kitanzania.
Ndio. 3 za Tanzania.
Unaona? Kwa hiyo just like that amekuwa bilionea. Just like that
Fumba na kufumbua.
Overnight.
amekuwa bilionea. Sio overnight, atakuwa labda alikuwa anachimba chimba, amechimba muda mrefu.
Chimba yani
Huwezi ukajua Joseph amechimba muda gani mpaka amepata hii, amepata hiki
amepata.
Bahati hiyo.
kialmasi chake mpaka akakinania. Sasa mimi nafikiria hapa bilioni 3 kudadadadeki. Boke mimi nizipate hapa sasa hivi. Kwanza mwanne, niseme ukweli kabisa. Sawa? Nimefanya kazi miaka mingi sana jamani. 11 years almost nafanya kazi, naamka asubuhi kila siku naenda kazini. Kabla ya kufanya kazi nilikuwa nasoma. Umeona? Kwa hiyo mimi yani nimeanza kufanya kazi wakati nasoma. Unaamka unaenda shule na nilifanya papa papa, hamna muda hata kupumzika. Yani nimemaliza form 6 to chuo. So mimi nikipata bilioni 3 sasa hivi kwanza mwanne nachukua likizo.
Ndio.
Sijui unanielewa?
For how long? For how long?
Likizo ya mwaka mzima. Yatafuata mengine baadaye. Lakini kwanza mimi likizo nasafiri tu. Yaani nitasafiri nchi mbalimbali kwanza. Nikishasafiri nikatalii. Kwanza niitalii Tanzania yenyewe kwa sababu ina sehemu nzuri ambazo mtu huzijui kwa sababu tumekaa tu tunaamka kila siku asubuhi kwenda kazini tunarudi. Niitalii Tanzania kwanza. Nikimaliza Tanzania naenda nchi zingine sasa. Natalii, natalii, natalii. A whole year mimi nachukua likizo. Umeelewa?
Unatalii tu.
Natalii tu. Nikishamaliza huo mwaka mmoja wangu wa kupumzika sasa ndo narudi nianze mipango mingine. Lakini huo mwaka wote ambao nachukua likizo sio kwamba nitakuwa tu na relax, nitakuwa napanga mipango mbalimbali, lakini sitakuwa najifanyisha shughuli yoyote. Mimi likizo. Baada ya mwaka mzima wa likizo, sasa ndo narudi sasa nasema sasa nitokaje sasa? Unaona?
Toke vipi bwana misosi?
Nitahakikisha kwamba hiyo pesa isimalizikie kwenye likizo. Lakini kwenye likizo pia nitakuwa nafanya tafiti mbalimbali, research mbalimbali, ni kitu gani nifanye na nini. Yani I will take my time kwa sababu utakuwa mwehu. Bilioni 3 sio mchezo. Unakuwa mwehu usipojiangalia vizuri. Kwa hiyo yani nitahitaji muda wa kupumzika, wa kurelax, likizo, nitalii, nifanye utafiti mbalimbali ili mwaka mzima huu ukishaisha najua sasa natoka vipi.
Haya, sawa, bilioni 3 hizi hapa mdogo wangu. Kamata kwanza, shika mkono wa heri bilioni 3 hizo.
Yaani mapenzi yangu kwa pesa hayana kikomo.
Mm.
Yaani napenda hela mpaka naumwa. Kwa mimi ni kwa sababu I'm still young na bado nakuwa na ndio nimeanza kufanya kazi and all that.
Mm. Mm.
Kwa upande wangu nikipata hiyo bilioni 3 kwa kweli nitaenda kusoma nje. Kitu ambacho mimi mwenyewe yani nakiota.
Mm.
Nitaenda kusoma nje vyuo vikubwa ambavyo vitanisaidia mimi ku build up my career niweze kufika mbali zaidi.
Mm. Mm.
And apart from that nitafungua boutiques, nitafanya asset nyingi, lakini my main dream ambayo nikipata bilioni 3 kwa kweli nitaenda shule kusoma abroad kujiendeleza.